Mwanamume mmoja ambaye ni afisa wa polisi amewekwa karantini katika kambi ya polisi eneo la Kibish, kaunti ya Turkana kaskazini baada ya kushukiwa kuwa na dalili za ugonjwa wa COVID-19. Kuwepo kwa kisa hicho sasa kumezidisha hamasisho haswa kwa jamii ya wafugaji wanaohamahama katika eneo la ziwa Turkana ili kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo. Cheboit Emmanuel anaripoti kutoka Todonyang.
Baada ya hofu kutanda miongoni mwa wakazi wa kaunti ya Turkana kuwa huenda afisa mmoja wa usalama ameonyesha dalili za kuambukizwa virusi vya corona, shirika la Friends of Lake Turkana FOLT limepiga jeki hatua ya serikali kwa kupeana hamasisho kwa watu mashinani, ikilenga wafugaji na wavuvi wasiokuwa na ufahamu. Wenyeji wamesema hawakuwa na ufahamu wa kutosha kuhusu jinsi ya kujikinga na kuongeza kuwa serikali inapaswa kuwasambazia maji na sabuni maeneo hayo.
Na iko mambo ya maski, wengine wanafunika mdomo huku tunaiona, lakini sisi hatufuniki, tunafungua tu macho kila saa. Sasa sisi kweli, sisi ni wanyama ambao tunaachwa namna bila kufunika midomo.
Shirika hili lilitumia fursa hiyo kuwapa mitungi ya maji pamoja na vyeuzi na kuwaonyesha jinsi watakavyotumia watakaponawa mikono.
Pia tunafurahia kwa kutuonyesha namna ya kuosha hata katikati ya vidole, kwa sababu tulikuwa tu tunaosha hivi na tunaenda, kumbe hiyo ugonjwa tena bado inajificha hapa. Na saa hii tumeambiwa tuoshe hata katikati ya vidole. Sasa tunafurahia.
Changamoto ya uhaba wa maji ilidhihirika zaidi wakati wa maonyesho ya kunawa, kwani wakazi walileta maji chafu ya bahari.
Na tunaomba zaidi ya kwamba hatuna maji ya kutumia, ni maji ya lake peke yake ndio tuko naye saa hii. Tunataka tu atusaidie maji ikuwe mingi kwa mavijiji mpaka wapi misituni mahali tuko, sababu tunaweza umia.
Serikali ya kaunti ya Turkana imetakiwa kuleta maafisa zaidi wa kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa huu na iwape maski, wakisema iwapo virusi vitafika maeneo hayo wengi huenda wakaambukizwa haraka.
Sababu hii ugonjwa imetatiza watu yetu sana, imetatiza kabisa, kwa sababu kila mtu sahii anakaa waziwazi vile anakaa sahii kwa boma, ambapo sahii hakuna kutembea, kuna kufanya nini. Sasa unaishi kwa boma tu na hakuna kitu ambaye sasa mpaka watoto wenyewe wanafunzi vile wametoka shule walifunga juzi, wanakaa hivi kafu. Sisi pia wazazi, tukiwa wazazi tumekosa kitu ya kupea watoto wetu. Chakula hakuna, mahali ya kupata chakula, manjia yote imefungana. Sasa tutapita wapi?
Wafugaji wameonywa dhidi ya kukusanyika kwa vikundi, huku Ikalangelei akisema wamepokea ripoti kuwa bado kuna baadhi ya wafugaji waliofanya harusi ya kitamaduni wikendi iliyopita kule Namortot na wengine wakijumuika kwa dansi aina ya edonga nyakati za usiku.
That we've seen communities continue with what had been planned, like their traditional weddings, and we're reaching out to them continuously through our community monitors, through the chiefs, who've been really active in informing communities that it is very important for communities not to continue with events as planned.
Shirika la Friends of Lake Turkana limeweza kufanya uhamasisho kwa wavuvi wanaoishi katika sehemu za Todonyang, Lowareng'ak, Kataboi na Chukui pamoja na Lomekwi ya jinsi ya kuweza kujikinga na virusi hatari vya corona kwa kuwapa uhamasisho ya jinsi ya kuweza kunawa mikono. Wenyeji wametaka serikali ya kaunti ya Turkana iweke mikakati ya kuweza kuwasambazia maji ya kuweza kunawa mikono. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka fuoni mwa ziwa Turkana katika eneo la Todonyang, mimi ni Cheboit.